Wito umetolewa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kuwa na uzalendo wa kutokomeza vitendo vya udhalilishaji vinavyotokezea vyuoni. Wito huo umetolewa na Naibu Mkurugenzi wa Mashtaka Mwanamkaa Abdulrahman Mohamed mara baada ya uzinduzi wa madawati ya jinsia katika vyuo vikuu huko katika ukumbi wa Umoja wa Watu Wenye Ulemavu Zanzibar UWZ mjini Zanzibar. Amesema dhamira ya kuanzishwa kwa madawati hayo ni kuona kwamba tatizo la udhalilishaji vyuoni linaondoka kwa sababu wanafunzi wanapata sehemu salama na rafiki ya kuelezea malalamiko yao.
Dhamira ya kuanzishwa kwa madawati haya ni kuona kwamba tatizo la udhalilishaji vyuoni linaondoka, kwa sababu udhalilishaji mbali ya kuwa unatokea katika jamii, lakini umeonekana pia kwamba pia unafanyika katika vyuo, hasa pale wanafunzi wanakosa sehemu ya kutoa malalamiko yao ama kutoa changamoto zao ambazo wanakutana nazo katika suala hili la udhalilishaji. Kwa hiyo kupitia madawati haya wanafunzi watapata sehemu ambayo ni rahisi, salama na rafiki ya kujieleza kuhusiana na tatizo lao la udhalilishaji. Mwanafunzi atakuwa yuko rahisi kujieleza pale anapokutana na mwanafunzi mwenzake, na mwanafunzi atafahamu zile changamoto ambazo yule ambaye anaathiriwa na tatizo lile la udhalilishaji anakutana nalo, kuliko kama angechukuliwa mtu kutoka mwingine sehemu nyingine ambayo haelewi mazingira ya chuo. Kwa hiyo tumeona kwamba tukimchukua mwanafunzi akakaa na mwanafunzi mwenziwe wataweza kuelezana vizuri zaidi na kwa ufasaha zaidi.
Nao baadhi ya wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali hapa Zanzibar wameelezea kufurahishwa kwao kufuatia uzinduzi huo.
Kwanza nimefurahi sana kuweza kuwa mojawapo ya watu waliohudhuria semina ya leo kwa mafunzo tuliopewa jinsi ya kuwakinga na kuwatetea watu ambao wanadhalilishwa kijinsia, hasa kwa wanawake na kwa upande wa wanafunzi ambao wako vyuoni. Cha msingi nilichojifunza siku ya leo ni kwamba sisi kama wajumbe tunatakiwa tutoe elimu ya uelewa kwa wanafunzi wenzetu ili wawe na uwezo wa kuthubutu kutoa mambo yote ambayo watakuwa wamefanyiwa, labda udhalilishaji wa aina yoyote, wasiogope, waweze kushare kwa wanafunzi wenzao ili waweze kufikisha hizi taarifa katika sehemu husika na hatua za kisheria ziweze kuchukua nafasi.
Kwa hiyo tunapaswa kuwa ni watu bora kwenda kuwafahamisha wanafunzi wenzetu kuhusiana na sheria, kuhusiana na vitu ambavyo wanaweza wakaweza kutendewa ambavyo si vya kibinadamu.
Nimefurahi sana leo kupata nafasi kujiunga katika semina hii ambayo tumepata elimu ya kuwazindua na kuwapa elimu wanafunzi wenzetu katika vyuo vyetu au taasisi mbalimbali. Na elimu ambayo tumepewa kwamba ni kuwa na uthubutu na utayari pia kuwaelimisha kuhusiana na masuala ya unyanyasaji ambayo yanatokea, na wao wanafunzi kuwa tayari katika kuwasilisha changamoto zao katika madawati. Madawati ambayo yameanzishwa katika vyuo vyetu na ambayo yamezinduliwa katika siku yetu ya leo, ili wao kama wao kuweza kuwasilisha zile changamoto zote ambazo zinawakuta.
Ninayo furaha kubwa ya kujifunza leo masuala ya dawati hasa hasa kwenye uzalishaji, na ninayo shauku ya kwenda kuwafundisha ama kuwaelewesha wanafunzi wenzangu katika chuo changu juu ya namna ya kuepukana na changamoto hizi za uzalishaji. Na sisi kama dawati tumejipanga pia kutoa mafunzo mbalimbali kila mara na kupokea changamoto zile ambazo zinatokana na wanafunzi wetu katika chuo chetu, ili tuweze kuwa na mustakabali mzuri na hatimaye yaweze kupotea kabisa haya masuala ya uzalishaji.
Nikiripoti mimi ni Nusra Shaaban, Zafela TV Online.